Uandikishaji huu hauhitaji fedha ya aina yoyote. Hakuna mchango, hakuna uchangiaji wa aina yoyote. Mwanafunzi anakwenda pale bure kuandikishwa. Uandikishaji bado uko asilimia chini kabisa. Yaani tuna asilimia 56 kwa darasa la kwanza na asilimia 46 kwa darasa la awali.
Wito huo wanaotoa kwenye mahojiano maalum akieleza hali ya uandikishaji wa watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza katika halmashauri ya jiji la Tanga.
Uandikishaji bado uko asilimia chini kabisa. Yaani tuna asilimia 56 kwa darasa la kwanza na asilimia 46 kwa darasa la awali. Hali hii bado iko nyuma zaidi. Sasa tunaomba kuhamasisha wazazi, walezi pamoja na walimu tuhakikishe kuwa wiki hii wanafunzi wote wanaotarajiwa kuingia darasa la kwanza na darasa la awali wawe wameandikishwa. Lengo ni kwamba tunapofungua shule tarehe 13 Januari, wanafunzi wanatakiwa kuwemo darasani na kuanza masomo. Hakutakuwa tena na vurugu za uandikishaji, mtoto ndio kwanza analetwa na mzazi au mlezi. Uandikishaji huu hauhitaji fedha ya aina yoyote. Hakuna mchango, hakuna uchangiaji wa aina yoyote. Mwanafunzi anakwenda pale bure kuandikishwa.
Hata hivyo, Mwalimu Chamba amewakumbusha wazazi na walezi wenye watoto wenye mahitaji maalum kuhakikisha wanawaandikisha watoto hao katika vituo husika ili waweze kupata nafasi ya kupata haki ya elimu.
Ukiacha wanafunzi wa kawaida, ni pamoja na wanafunzi wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo naomba kuhamasisha wazazi, walezi wenye watoto wenye mahitaji maalum waandikishwe kwenye shule zetu. Vipo vituo vya wanafunzi wenye mahitaji maalum vitano: Pongwe, Mwakidila, Chuda, Usagara na Majani Mapana. Wazazi wawapeleke wanafunzi huko kutegemea na uhitaji. Lakini pia kwenye shule zetu zote bado tunawapokea wanafunzi hao wenye mahitaji maalum. Lakini kundi lingine la tatu ni wanafunzi wa MEMKWA. Wanafunzi hawa ambao wamepita umri wao wa kwenda shule, nao pia wanatakiwa wakaandikishwe kwenye shule zetu. Hivyo niwahamasishe wazazi kwa ajili ya uandikishaji wiki hii. Tarehe 13 tunaanza masomo. Mzazi ukimchelewesha mtoto, ina maana mtoto atakuwa nyuma ya wenzake. Kwa hiyo japokuwa uandikishaji haufungwi, utaendelea mpaka mwezi wa tatu, lakini lengo la serikali ni kwamba tarehe 13 masomo yanaanza. Kwa hiyo tusiwacheleweshe watoto wetu kuanza masomo haya. Kwa wazazi ambao watakuwa na changamoto labda za sare za wanafunzi, uniform, au labda madaftari, tunashauri watoto hawa wapelekwe kuandikishwa sasa na tarehe 13 waende shule kuanza masomo. Maelekezo yataendelea kutolewa baina ya mzazi au mlezi na walimu wake wa darasa. Hivyo mtoto yote asibaki nyumbani kwa sababu yoyote ile.
Ikumbukwe kuwa halmashauri ya jiji la Tanga ilianza uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza kuanzia mwezi wa 9 2024, bado wanaendelea na zoezi hilo.